Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Historia ya Mji Mkongwe umewafanya watalii wengi kutoka mataifa mbalimbali kuja Zanzibar kujifunza historia ya mji huu. Ujio wao pia umetamani kuona bidhaa za kihistoria. Hali hiyo ikasababisha fursa ya soko la bidhaa za kihistoria na kuuzwa kwa watalii. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Leo nakata mitaa na chochoro za Mji Mkongwe kukutana na wajasiriamali waliobuni bidhaa za kitalii na kuweza kulikamata soko la utalii, hasa zile kazi za mikono ambazo zinapendwa sana na wageni.
Hapa ndo nafanya natengeneza hizi kacha za kuvaa mkononi, hasa hususan hasa kwa wageni, lakini hata kama Mtanzania wa kawaida unapenda, tunakutengenezea, haina tatizo. Kasha aina nyingi, jina lako ukitaka, bendera Tanzania, Zanzibar, ya kokote. Soko lake inatokana na high season na low season. Ikiwa high season ni soko kidogo linakuwa zuri, ikiwa low season kwa wageni wanakuwa wanapungua na soko kidogo linashuka.
Sasa hivi msimu
Huwa sasa hivi ni low season, kwa hiyo wageni kidogo sio wengi. Kwa hiyo na soko limeshuka kidogo. High season inakuwa oda ni nyingi kwa sababu sana inatengeneza kwa oda, mtu akitaka 10, 20, sana sana ni maduka. Kwa hiyo ikiwa high season na oda zinazidi kuwa nyingi, ikiwa low season inakuwa oda ndogo. Kwa siku inaweza vikaja 10, wakati kawaida inakuwa mtu anataka 20, 30 mpaka 50. Lakini siku mtu anakuja anakuambia nipe 5, 6 basi, kwa sababu ni low season. Kwa hiyo anachukua kwa sababu labda mzigo tu wake umeishi.
Ikiwa high season, ikiwepo ile high season ya saa, unakuwa unaingiza hela zaidi kuliko ilivyo low season. Hasa kutokana na hivi unatengeneza design mbalimbali kama mojawapo majina ya watu, bendera na maneno mojawapo kama kuna matata, polepole, karibu, maneno kama hayo ya kuwavutia wageni. Sasa kimoja kama hiki unaweza ukakiuza hela yoyote ile, inategemea na mgeni anavyokuja na unavyomwangalia. Hata mwenyewe ukimuoji, kama labda huenda kwa mfano anatoka Germany, Belgium, US, wewe tu unavyoongea naye, na anaweza labda kuambia muandikie jina lake la mtoto wake au majina kwa jumla ya familia nzima. Ile sasa unaweza wakapatana naye kwa jumla labda dola 30, 40, inategemea na alivyoona kile kitu kilivyo na unavyokitengeneza. Saa ya
Wakija sana wanakuwa wanapenda sana majina kama vile hamna matata, jambo, karibu, yale majina yanayotumika sana na jamii yani yetu sisi. Kwa mfano kama salamu mambo, yani pia anapenda sana akikuta ile jambo anaona hii ni neno ni salamu ya Tanzania.
hii kazi yani tunafanya kama siku ambazo hazina kazi kama sasa hivi, maana ukifanya hata 100 haina faida yoyote kutokana na wageni hamna, na uwezo ukauza kwa mtu yoyote. Hizi oda sasa hivi kama sasa hivi hizi hapa Tunatengeneza kama 100 hizi, ni mtu katupa oda, ila kuichukua anachukua kwa bei kidogo ya chini, kunatokana na anajua mwenyewe kabisa kuna wageni hawa na hakuna wateja. Kwa hiyo kwa ile bei unamuuzia yeye na anaitaka, na sisi tunafanya vile kutokupoteza muda hapa maskani, tunafanya vile kujipatia taila ile usiku, kutokana na huyu hapa mwenyewe fundi mwenyewe nauza duka la manyago pale. Sasa kukuwepo kama sasa hivi hamna wageni, tunajitosa sisi tunafanya kazi kama hizi hapa. Ikishakuwa high season tunakuwa tunafanya usiku, usiku ya usiku, usiku kwa usiku, maana huwezi ukakaa pale ukamuuzia mgeni huku ukarudi ukafanya hivi tena, maana venyewe bado ni ngumu na inatakiwa utulie, ufanye ukiwa umetulia bado yeah.
Kwa upande wa wanawake, je, umeshawahi kuvaa gauni ambalo limefumwa kwa uzi kwa kazi ya mkono, ama umeshawahi kubeba mkoba ambao umefumwa kwa mkono? Kama bado hujawahi, basi hapa Mji Mkongwe kuna ubunifu wa aina hiyo. Mjasiriamali almaarufu kwa jina la Dulayo aliamua kuumiza kichwa na kubuni kitu kama hicho na kutengeneza bidhaa mbalimbali za kufuma. Lakini kutokana na hitaji la soko la utalii hapa Zanzibar kwamba watalii wanapenda kujianika fukweni kwa kuoga jua kama wanavyosema, ni kwamba akaamua kufuma vazi la kwa ajili ya kujianika juani, na vazi ambalo akishalifuma na kuliweka dukani halikai, ndani ya muda mfupi linachukuliwa.
Kwa sababu katika kufuma unatakiwa lazima uwe mbunifu. Watu wengi Zanzibar wanafuma viatu vya kitoto vile, wanafuma kofia, wanafuma sweta. Lakini sasa mimi nilichoongeza ni ubunifu wangu kwamba ninafuma hadi kanzu zile. Gauni, nafuma kanzu, nafuma hizi wanaita vitopu, sidiria, bikini na kadhalika na kadhalika. Singlet hizi za kiume. Yeah. Soko ndo hivyo linakuwa linapanda linashuka, linapanda linashuka, lakini inategemea na season. Kwa kweli soko kwetu sisi kwa yani nikizungumzia Zanzibar au nikizungumzia Tanzania, halikuwa soko lake sio kubwa, ni dogo. Lakini wanapokuja watalii kidogo soko lake linakuwa linanyanyuka, lakini kwa watu wa kwetu bado hawajaelewa thamani ya nguo ambazo za kufuma au vitu vya kufuma. Lakini wakija wageni soko linakuwa linapanda, linakuwa zuri zaidi kidogo, tunapata si haba. Wageni wanapenda aina zote za nguo ambazo za kufuma, kwa sababu wageni wanathamini kazi ya mkono, na kwa hiyo wanasupport hizi kazi za mkono, na unapofanya kitu ambacho umetumia mkono, ina maana wanaweza kukulipa pesa nzuri zaidi kuliko kitu ambacho utatumia mashine. Yeah. Kwa kweli vyote vinakuwa ni vya ajabu kwa wao, kwa sababu wao wanashangaa kwamba kuona wewe unaweza kutumia mkono ukafuma kanzu au ukafuma kofia au chochote ambacho unafuma, lakini kikawa katika standard nzuri ambacho kama kilichopimwa manake. Maki mimi situmii kile kipimo measure tape, isipokuwa natumia akili yangu tu. Natumia akili yangu ninapomuona mtu vile alivyo, basi najua jinsi gani kitoe kile kitu ambacho kitaweza kumfaa, kitaendana naye vile alivyo.
Unapokea oda au unafuma tu?
Napokea order sometime nafuma naweka, kwa hiyo vinapoonekana watu wanakuja na wanachukua. Nashukuru mambo yanaenda kidogo kidogo. High season naweza kuuza bidhaa nyingi, nashukuru. Zaidi ya 10, zaidi ya 20 ninauza. Inategemea, lakini kuna bidhaa za $5, $10, $20, $40. Kwa hiyo na zote zinauzika katika high season. Wanapunguziwa saa nyingine, inategemea, pengine mgeni ametaka pengine kofia, ametaka mkoba, ametaka top ya juu au ametaka bikini. Kwa hiyo anapochukua vile vitu vingi na unampa punguzo. Unampa punguzo, na hiyo katika biashara ni muhimu maanake kumfanyia mgeni punguzo endapo atachukua bidhaa nyingi katika biashara. Utalii ndio umenipa msukumo zaidi katika mambo ya ubunifu.
Naweza kusema kiukweli hasa kwamba utalii ndio umenipa msukumo niweze kufanya hii kazi, kwa sababu nafikiria ingekuwa bila utalii tungekuwa tunafanya tunauza, lakini market yake ingekuwa ni ndogo tofauti na utalii. Nashukuru.
Una muda gani sasa toka uanze ufumaji?
Mimi sina miaka mingi, na miaka kama 3 katika shughuli ya ufumaji, lakini kutokana na akili yangu imefocus katika hili jambo. Kwa hiyo nafanya vitu vizuri zaidi ya ile miaka ambayo nilikuwa nayo ufumaji, na kutokana na vitu, muundo wa hivyo vitu ambavyo ninavifanya. Yaani namaanisha nafanya vitu vizuri zaidi ya hiyo miaka yangu ambayo nilikuwa nayo manake.
Mnazi ni mti ambao unapatikana sana hapa visiwani Zanzibar, na wakazi wa visiwa hivi wanatumia nazi kama kiungo katika chakula. Lakini mbali na hapo, mnazi unatumika kwa ajili ya kuezekia nyumba, mnazi unatumika kama mbao, makuti ya mnazi yanatumika kama kuni. Yani mnazi hutupi kitu wanasema katika mnazi. Lakini pia ukishakuna ile nazi watu wanatupa kifuu, lakini huwa kinatupwa kifuu kinafanywa kuni, lakini kifuu sasa hivi hakitupi kwa sababu wajasiriamali katika soko hili la utalii wamebuni kitu tofauti kinachotokana na mnazi. Hapa kuna hii hapa ni tray ambayo inatumika kwa ajili ya kuweka majivu ya sigara, na ina ujumbe imeandikwa karibu Zanzibar. Kwa hiyo mtalii akinunua kitu kama hiki akifika nacho kwao anakuwa na kumbukumbu nzuri tu ya Zanzibar. Hiki ni kifuu hakijatupwa na kimetengenezwa vizuri tu, umaliziaji wake ama finishing yake ya kupendeza. Na vile vile mnazi unatengeneza kitu kama hiki, kifuu kimetengeneza kobe urembo na umeandikwa Zanzibar. Kwa hiyo mtalii akifika kwenye nchi yake anakuwa na zawadi ya kutoka Zanzibar. Vile vile cha kuwekea sukari, kifuu, polepole Zanzibar, polepole ni utamaduni wa Mzanzibari kwamba mambo ustaarabu wa Mzanzibari, yani upole wake ndio umebeba ujumbe wa kifuu hiki ambacho cha kuwekea sukari. Mtalii hawezi kuacha kuchukua miongoni mwa vitu ambavyo viko hapa. Kuna glasi ya wine, kikombe cha wine. Glasi ni chupa. Hiki ni kikombe cha wine kinachotokana na kifuu. Kimemaliziwa vizuri kabisa, kimewekwa polish, mng'ao vizuri, nadhani ni varnish nzuri, inapendeza, huku wameachia ile asilia ya kifuu kwamba inaonekana bidhaa hii ni ya kifuu. Kuna kikombe cha kifuu kimeandikwa hakuna matata, kwamba ni amani tu Zanzibar, na glasi nyingine ndogo, kikombe kingine kidogo, sio glasi, kikombe. Jambo bwana, unasalimiwa. Kwa hiyo bidhaa zote hizo zimetokana na kifuu ambacho kinaitangaza Zanzibar, kinatangaza utalii wa Zanzibar, na vile vile soko la utalii jinsi gani limemfanya mkazi wa hapa awe mbunifu kuweza kulikamata, na mtalii akija Zanzibar atoke na kitu tofauti.
Haya yahe, mabibi na mabwana, hiki ndo kipindi cha kutakisubiri mno kwa hamu, kukingojea kwa hamu mno TBC. Ah, ukweli na uhakika. Shiriki TBC Safari kwa kushare picha yako popote uliko, iwe bara, visiwani ama sehemu nyingine huko duniani. Share picha yako ukiona talii.
Hello, naitwa Vanessa Mdee, Vimani on the track, na unatizama TBC Safari. Mimi napenda utalii wa ndani. Wewe je?
Salum Mohamed Ahmed ni mbunifu wa kazi za mikono katika eneo hili la Mji Mkongwe. Amezaliwa Mji Mkongwe na miaka yote amekuwa akishuhudia watalii wakikata mitaa ya Mji Mkongwe. Akiwa na umri wa miaka 12 alianza kujifunza kushona kofia, hasa kofia kubwa za wale watu wenye nywele nyingi za rasta. Akiwa na umri wa miaka 12 na sasa hivi ana takriban miaka 12 pia katika shughuli hii ya ufumaji wa kofia kama hizi. Amelikamata soko la utalii ambao wanapenda kununua bidhaa kama hii. Soko lake ni la uhakika, anapata oda kutoka ndani na nje ya nchi.
Nina muda kama miaka 12 nafanya shughuli yangu hii ya mkono. Ndio. Na nishapata oda sehemu tofauti, nishapeleka kofia nje. Wanakuja wateja tofauti naletewa. Wageni wanapenda kofia za kirasta kubwa kubwa wengi. Wanapenda sana za kofia za kirasta kubwa. Ndio. Nchi ya Uingereza ndio shapeleka sana kofia zangu. Mgeni namuuzia kofia kwa bei kubwa kidogo tofauti na mwenyeji. Mgeni anaweza kuwa kofia ndogo 25,000, mtu wa kawaida anaweza nikamuuzia kofia 15,000. Low season inakuwa sio sana kupata wateja. Sio sana kupata wateja. Na high season unapata wateja pia kidogo. Natokezea oda oda unapata 2-3. Ndio. Tofauti na low season. Kwa siku naweza kufuma kofia 5. Lakini sasa hivi speed yangu kidogo imepungua. Nashona 3, 2 kwa sababu ya ninapokaa na wazee na kwa huwa situlii, yani natumwa tumwa nenda hapa pale na pale. Kwa hiyo inakuwa kidogo speed inapungua.
Hiyo inakupunguzia kipato.
Na
Inakupunguzia kipato
kipato napunguzia kipato kiasi fulani, sababu nakuwa na order sometime na kwa siwezi kuifanya order, kwa lazima niwashughulikie wazee, niwatumikie.
wazee sana.
Lazima niwatumikie wanapotaka kunituma nende. Kwa hiyo nikisema siku sijaenda nawafanyia dharau, lazima nende wanapotaka.
Hiyo maana yake nini yani kwa utamaduni wa Mzanzibari kwamba kumsikiliza mzee na kumtumikia?
Kumsikiliza mzee ni vizuri sana, unapata kunyookewa mambo yako. Ndio. Mambo mengi unapata kunyookewa kutoka kwa mzee. Unapata swawabu, unapata kwa Mwenyezi Mungu, mambo yako unanyookewa.
Hizi hapa ni simbi ambazo zinapatikana hapa visiwani Zanzibar. Simbi hizi zimeshonewa kwenye kichwa cha maski hii, ambayo pia hii maski baada ya kuvalishwa simbi vile vile imevalishwa rasta, zimetengenezwa kwa ubunifu. Ubunifu huu wa kuvalisha simbi na kushonesha rasta kwenye hii maski unafanyika nchini Kongo, na vile vile hiki kinyago kinachongwa nchini Kongo. Nimeelezwa na mfanyabiashara ambaye anauza bidhaa hii kwa watalii kwamba kutoka hapa Zanzibar wanasafirisha simbi kupeleka nchini Kongo, na Kongo wanatengeneza kitu kama hiki, kinarudi Zanzibar, kinauzwa kwa watalii. Inauzwa kati ya dola 35 mpaka dola 50, inategemea na msimu wa utalii. Kama watalii wengi, bei kidogo inakuwa nzuri; kama watalii wachache, bei kidogo inashuka. Huu ni ubunifu wa aina yake ambao umewafanya wafanyabiashara wa utalii hapa Zanzibar kuwa na kitu tofauti ambacho kitamvutia mtalii. Lakini pia hii simbi ina matumizi zaidi ya kutengeneza maski. Lakini vile vile kabla hatujaona matumizi mengine ya simbi, bado kuna aina mbalimbali za maski ambazo zinatengenezwa na simbi. Kwa mfano, Kuna kinyago hiki hapa pia, hiki kimetengenezwa na simbi tupu, kinavutia. Kwa hiyo mtalii akinunua bidhaa kama hii anaenda nayo nchini kwake, ni kwa ajili ya pambo la ndani, na akiulizwa ametoa wapi, atasema nimetoa Tanzania, tena ni Zanzibar. Lakini vile vile ubunifu wa simbi unaendelea kwa upande wa maski, na hapa kuna huyu hapa maski mwingine kawekwa simbi, lakini huku katengenezewa rasta za katani. Katani inatumika zaidi ya matumizi ambayo tunayafahamu. Sasa tuone matumizi mengine ya simbi ni yapi ambayo wafanyabiashara katika sekta hii ya utalii hapa Zanzibar wameamua kubuni ili kuweza kulikamata soko la utalii.
Ambazo hizi nazozitumia ni ndogo, ambazo ndo unazoziona kama hapa, na hii ni kama tengeneza ni kidani fulani cha kuvaa shingoni. Tunatengeneza na design nyingine tofauti kama unaona hizi hapa. Sasa hii ni shells ambayo ni nyingine tofauti na hizi, kwa sababu hizi hazikui sana kubwa, lakini hizi zinakuwa na kuna miundo tofauti ambao watu wanatumia kwa decoration ndani ya maji, kwa sababu sisi tumezungukwa na bahari, kwa maana tuna vivunio vingi vya kutumia ndani ya bahari. Tamtengenezea kama hii ni kidani, atavaa, mimi najua ni matumizi yake na atapenda. Oh, nimepata kitu ambacho asilia na nimetoka kama Zanzibar, nimepata na kitu ambacho asilia cha Zanzibar. Hicho ndo wanachopendea sana ni watalii. Sasa biashara ina mzunguko, unaweza ukaja ukabatika ndani ya siku moja, ukaja ukakuta mtu ametaka pisi hizi hata 50, pengine anaenda ku nini, anakwenda, naona anakwenda kupatikia wenzake zawadi kwa wingi. Shona. Inatofautiana na bei. Inatofautiana na bei, kwa sababu mimi ninaweza nikakuanzia 10,000, lakini tukaja tukafika tukauziana mpaka 5,000. Inatofautiana na bei. Aina zote zinapendwa, kwa sababu hizi unaweza ukakuta sometime sana wanakuwa wanapenda kumpelekea mtu zawadi, ni kitu natural ambacho tumechukua sehemu fulani, kimepatikana sehemu fulani. Sasa ndo hii inavyokwenda, kwa maana vyote kifupi vyote wanapendelea. Kwa sababu unaweza kuna msimu ukauza yeye za mkononi nyingi, kuna msimu ukauza za shingoni nyingi. Kuna msimu unaweza ukaambiwa tu utengeneze design tu tofauti ambayo kuna design ambayo sometime kuna day moja nilipewa order nitengeneze ni nini fulani kama kikoti fulani, lakini cha simbi, yeah, kwa mtalii. Sasa ni vitu kama vile vingine vina, kwa sababu vina take time, vinachukua time, kwa sababu simbi hii kutaka kutengeneza kitu kama hichi ni lazima nichukue kisu nikate, yeah.
Siku zote tunatupa karatasi ambazo hatuzihitaji tena kwa matumizi, na vile vile hata vitabu ambavyo hatuvihitaji tunavitupa. Lakini kituo cha sanaa cha Zanzibar kimefanya ubunifu wa aina yake ili kuweza kulikamata soko la utalii. Wanabuni bidhaa ambazo zinatokana na makaratasi, vitabu vilivyotupwa, magazeti. Huwezi amini, unakutana na bangili ya kipekee ambayo imebuniwa kwa karatasi. Unakutana na baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza kutumika nyumbani na pia maofisini kwa ajili ya kutunzia vitu mbalimbali.
Hichi kitu kimetengeneza ni karatasi kabisa tangu mwanzo mpaka mwisho, ambayo pengine lingetupwa, lingechafua mazingira, lakini pia si kwa upande mmoja linatunza mazingira. Kwa hiyo hii unaweza ukawekea matunda, lakini unaweza kuwekea vitu kama lipstick kwenye dressing table, kinapendeza sana. Unaweza kuwekea funguo, unaweza kuwekea herini, bangili. Kwa hiyo vidani, cheni mbalimbali unaweza ukawekea humu. Kwa hiyo hichi ni kitu ni kizuri sana ambacho ni karatasi pia. Lakini pia kuna kitu kama hichi au hivi. Hizi hapa pia ni karatasi. Hii ambayo unaweza ukawekea ukatumia ofisini.
Ambapo ukaweka vitu mbalimbali, mfano ukawekea mikasi, ukaweka sellotape zile, ukaweka pen, ukaweza kutumia hata chooni kama ukaweka toilet paper zile. Kwa hiyo zina matumizi mengi. Unaweza kuweka juu ya meza ofisini pale, ukaweka maua, unaweza kuwekea matunda ofisini pale. Yaani hizi matumizi mengi ambayo mwenyewe utaweza kutumia, ambayo pia ni karatasi pure kabisa, imebuniwa na wabunifu kutoka hapa hapa Zanzibar. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ni bangili. Hii bangili ni karatasi, huwezi kuikuta sehemu nyingine yoyote. Ukivaa mtu anashangaa umeipata wapi na imetengenezwa na kitu gani. Hapa haingii maji kabisa, imetiwa varnish na gundi, angalia mpaka finishing yake ni nzuri, ni bangili ambayo inavutia. Kwa hiyo na wageni wengi wanazipenda, wanazinunua na inatoa ajira, vijana wengi wanajifunza. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Na mara nyingi hizi bidhaa ambazo ni za karatasi ambazo zimefanyiwa tena, inajulikana kama recycling, tunauza kuanzia $3 mpaka $10. Yes. Kwa hiyo wageni wanazipenda sana, na wateja wetu hapa wengi ni wageni ambao wanazipenda sana hizi bidhaa.
Mtazamaji, umejionea mengi katika mji mkongwe, mji wa kihistoria ambao wajasiriamali katika sekta ya utalii wametumia fursa ya uwepo wa watalii kulikamata soko la utalii kwa kuwa wabunifu wa bidhaa za kihistoria ambazo mtalii popote atakapotoka na kufika hapa Zanzibar atatamani kununua bidhaa hiyo ili aende nayo, kwa sababu hawezi kuilinganisha na bidhaa kama hizo ambazo zinatengenezwa hapa Zanzibar na nchi nyingine. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Usiache kututazama kupitia YouTube channel, gonga like na subscribe ili uweze kupata vipindi vingi vinavyohusiana na masuala ya utalii na uweze kujua fursa za uwekezaji katika sekta ya utalii kama una mawazo au una mpango wa siku moja kuingia katika kufanya biashara katika sekta hii.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.